Hata kwa njozi zangu. Hii nini? Nini inaniumiza? Nini inanishangaza? Nini inaniliza? Kila mboni ninaposhindwa kuona. Nini nafanya nawaza? Nini mwanga imepoteza? Paka kiza kimetanda, nimegundua ni mwangaza. Mwangaza, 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 sioni mwangaza, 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 mwangaza umepotea mwangaza. Nini inaniumiza? Nini inanishangaza? Nini inaniliza? Kila mboni ninaposhindwa kuona. Nini nafanya nawaza? Nini mwanga imepoteza? Paka kiza kimetanda, nimegundua ni mwangaza. Mwangaza, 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 sioni mwangaza, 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 mwangaza umepotea mwangaza. So thamani yani hata utu wangu sionekani kwa macho ya wenzangu, nawoga sana hata kwa njozi zangu, nawoga sana hata kwa njozi zangu. Hii nini? Nini inaniumiza? Nini inanishangaza? Nini inaniliza? Kila mboni ninaposhindwa kuona. Nini nafanya nawaza? Nini mwanga imepoteza? Paka kiza kimetanda, nimegundua ni mwangaza. Nawoga sana hata kwa njozi zangu. Hii nini? Nini inaniumiza? Nini inanishangaza? Nini inaniliza? Kila mboni ninaposhindwa kuona. Nini nafanya nawaza? Nini mwanga imepoteza?
Kwema. Mambo Zendela. Poa.
Samahani Zendela, sisi hapa tulikuwa tunazunguka hapa kijijini kwa lengo la kumtafuta mdogo wangu. Nasikia amepatwa na ukichaa, nimeletewa taarifa hapo muda si mrefu. Kwa hiyo nikaona tuanze kumtafuta tujue namna gani tunaweza kumsaidia.
Sikiliza Macho. Mimi matatizo yako hayanihusu. Kwa sababu sipo kwenye akili yako. Sipo kwenye familia yako, labda niseme ukiniambia matatizo yako nitafikiria sana. Mimi Mimi sio mwanafamilia wako. Hapa niko narudi zangu dukani naenda nyumbani. Kwa maswala haya ongea na mke wako, mimi hayanihusu.
Hapana Zindela, mimi huyu sio mke wangu, wala sina mahusiano naye ya kimapenzi. Ningependa utambue kitu ambacho wewe ukijui, hata mimi hapo kabla sikuwa nakijua. Mimi huyu ni dada yangu wa baba mmoja mama mmoja, wa kuzaliwa kabisa. Nadhani unaweza ukaona kwamba hiki ninachokwambia kama ni hadithi ya kusimuliwa tu, lakini mimi huyu ni dada yangu kabisa, yaani wa tumbo moja, toka nitoke, nimetoka mimi akazaliwa yeye.
Eti mdogo wangu Machiko, usinifanye mimi mtoto mdogo. Umekaa naye kwa muda gani? Mmefanya movement ngapi ambazo za ukaribu mimi nakuja na wakuta? Mimi sio mtoto na akili zangu timamu. Kwa hiyo mimi sitaki kudanganyika. Naomba unipishe mimi niondoke zangu.
Zindela, naomba unielewe tafadhali. Mimi huyu si mpenzi wangu, mimi huyu ni dada yangu. Tulipotezana miaka 19 iliyopita tukiwa watoto.
Kweli kabisa. Umemsamehe kakangu?
Sio kirahisi kama hivyo.
Nifanye nini ili upate kunielewa? Zindela mpenzi wangu.
Msamehe bwana. Rashi. Kaka, huyu ndo Rashi.
Umeambiwa nani akutumia? Umeulizwa hivi wewe mwanamke, kwa nini huna haya wewe? Sina kuuliza wewe. Kwa nini hauna haya?
Kwani Rashi mimi nimefanya nini? Mimi nimekukosea nini Rashi? Kosa langu
Una siku ngapi haupo nyumbani?
Rashi. Na imani tumekutana hapo muda mfupi. Sikujua kama jina lako unaitwa Rashi. Kakaangu, samahani sana. Naomba msamehe mwenzio. Mimi ndo sababu nimemkandia, nimeongea maneno mengi sana kumhusu yeye ya uchafu. Sikutarajia kama yeye angekuwa huyu ni kaka yake. Msamehe mwenzio na kuomba.
Wewe hauna ushahidi wa hao kuwajua. Mimi huyu ndo namjua. Huyu hana ndugu. Mimi siwajui ndugu zake huyu. Mimi nimeishi na huyu tukiwa wadogo mpaka tunakuwa tunafika umri huu. Usije ukaniambia kwamba huyu ni kaka yake.
Sikiza Rashi, sijawahi kukufahamu hapo kabla na sijawahi kukutana na wewe, lakini unakosea sana kumwambia dada yangu malaya. Mimi ni dada yangu wa kuzaliwa naye, baba mmoja mama mmoja. Hivyo basi tulipotezana miaka 19 nyuma iliyopita tukiwa tuko wadogo sana. Mimi na huyu ni baba mmoja mama mmoja. Naitwa Machiko, anaitwa Asha. Nilimpata akiwa na matatizo, nikamsaidia, nikamleta nyumbani. Hata mpenzi wangu hakuweza kunielewa kirahisi.
Nisamehe mpenzi, mimi nilikuwa sijui kama kaka yako. Sawa.
Aisha, wifi yangu, naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea hapo. Nilikuwa sijui. Nampenda sana Machiko.
Nakusamehe kabisa.
Sawa, nisamehe, mimi nilikuwa sijui kama kaka yako.
Mama yangu! Mama yangu! Mama yangu!
Mke wangu unasemaje? Ah, unasemaje?
Huyo mdogo wako huko barabarani, chizi sio chizi, kichaa sio kichaa yani. Yaani yani sisi nikwambiaje?
Mke wangu nisikilize. Mimi na mawazo yangu ufutangu Mungu wa moto. Umeona masuala mjusi nani nani mimi, hebu naomba uniache kabisa, usinivuruge kuhusu masuala ya mjusi. Tena muda nishakukataza hizo habari. Naomba uniache kabisa.
Mume wangu unasemaje wewe? Au kwa sababu umekaa hapo hujaiona hii hali yake ilikopo barabarani? Hivi mbona unakuwa hauna hata moyo wa huruma, eh? Si mdogo wako lakini yule.
Nini inaniliza kila ninaposhindwa kuona?
Umeshindaje? Uende hapo ungebidi utoke, twende ukamwangalie jinsi hali yake ilivyo ndo uongee.
Nini nafanya nawaza?
So umekaa unaongea hayo maneno.
Kwa hiyo
Kwa hiyo yule ni mdogo wako. Utajua wewe namna gani ya kumsaidia kutoka kwenye ile hali. Kwanza umemuona kwa sababu umekaa hapo chini nimekuletea taarifa ndo naongea maneno.
Nini mwanga imepoteza?
mimi akafa akachukua msiba ngazike. Umeka wachizi. Yaani mimi kwa yule nishamalizana naye kitambo tu.
Mpaka kiza kimetanda, nimegundua ni mwangaza.
Yaani siku zote mtoto akililia wembe, mwache umkate. Yaani yule kashalilia wembe na nishampa ushamkata.
Sawa mume wangu.
Mwache umkate.
Mume wangu, funika kombe mwanadamu apite. Sawa, akafanya hivyo vitu vyote. Twende ukamsaidia, yule ni mdogo wako. Kumbuka babako kakuachia wewe. Pale alipo hana baba, hana mama. Hivi atamsaidia ni nani? Alafu isitoshe unapita barabarani, watu wanakuona, wanakuonyesha vidole, yule ndo kaka yake, afu wewe unamwacha mdogo. Si utaambiwa wewe mchawi wewe au?
Mke wangu ananichekesha sana. Tena unanichekesha, unanifurahisha, unanihuzunisha. Hivi leo hii umesahau alivyokufanyia mjusi wewe? Eh? Ametuchukulia simu zetu hapa, amechukulia pesa yetu hapa, eh? Na yote usahau. Pia alitaka kubaka shemeji yake. Afu leo hii unamwonea huruma malaria, unamwonea huruma huyo mjusi, eh? Babake amempa jina anaitwa Saidi, yeye kajibadilisha mjusi, malaria. Wewe uone hivi mtu kabisa timamu kajiita mjusi, kajiita malaria. Afu leo hii unamwonea huruma. Wewe ni mwanamke wa design gani wewe?
Sawa mume wangu. Mtoto akililia wembe, mwache umkate. Yule tayari ushamkata, pale ndio inabidi asaidiwe.
Wewe! Naomba uniache. Tena nikisikia unaongelea habari za Saidi, malaria, mjusi, yani mtu mmoja na majina 12. Nitadili na wewe. Ah, na mawazo yangu kibao unanichanganya changanya. Wewe mwanamke upoje wewe? Hebu fikiria imekuwaje kule nyuma.
Yaliyomo ndani ya moyo wangu yanazidi uwezo wa kichwa changu, na ngoja labda aninusuru
Haya, ni mguso ndugu yangu mwanadamu, msaidiane wengine. Kuzika au kusafiri.
Nyumbani hapa ndo nyumbani bana.
Mungu.
Asante.
Eh.
Asante sana. Kwanza nashukuru kukufahamu. Na nashukuru kupafahamu nyumbani. Yaani nashukuru sana mama. Yaani ingekuwa vijana wa sasa hivi hawa na vile nilivyomwambia dada yako.
Eh. Eh.
Sasa hivi nahisi
Watu washang'oa meno.
hatari sana.
Hizi taa ingevunjwa ingeangalia huko huko.
Hatari sana.
Ungekoma.
Anaogopa kupigwa huyu.
Make wauni wanasema wana namba zao.
Eh? Kumbe muoga. Hapa shemeji si hivi.
Make wauni wanasema wana namba zao. Ogopa sana hiyo kauli.
Watu wanapigana hivi. Sasa zamani tulikuwa tunapiga ngumi lakini sasa hivi watu wanapigana hivi.
Ndio hivyo shemeji. Sana kushukuru sana.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa sababu pia unajua kitu ambacho pia kimenifanya nijisikie furaha na amani, mambo mawili makuu. Kwanza, cha kwanza kabisa ni amani ya dadangu.
Sawa.
Lakini cha pili niseme nashukuru sana, umekuwa sababu ya kumrudisha mpenzi wangu. Kwa hiyo niseme nakushukuru sana kwa sababu hakika wanasema wakati sahihi ni wakati wa Mungu. Kwa hiyo ujio wako umenifanya mimi niwe katika hali nzuri kweli. Hakika wanasema mgeni njoo mwenyeji apone.
Shemeji huo. Shemeji sio kweli.
Yaani umekuja kuniponya.
Shemeji unazingua.
Niko katika hali ngumu.
Shemeji.
I see.
Acha, dada yako nilikuwa silali, sifanyaje, yaani nampenda sana.
Wewe unizidi mimi.
Yaani japokuwa hujabeba chochote, kwamba mguu wako kuleta kwenye maisha yetu, yani huko ulipotoka kote, yani umekuwa kama baraka kwetu.
Kama Baraka?
Ndiyo, yani kama baraka kwetu.
Baraka the Prince au Baraka
Muone. Sio baraka hivyo, yani katuletea neema ya Mwenyezi Mungu ndio unazungumzia baraka, yani usijui ukoje. Ila wewe unapenda kunikosoa kosoa.
nini sasa? Wewe uji wake kama Baraka vipi?
Basi ujio wake ni baraka kwetu.
Sasa.
Una basi kwa shaanza kununa huyu namjua mwenyewe.
Hapa sasa familia imekamilika. Au unaonaje?
Nashukuru. Tunaungana na Makonde. Wewe ndo kama Makonde. Sura yake tunaonesha.
Makonde. Ni Makonde ongea yake.
Ah, jamaa huyu.
Sawa.
Yaani nitamani tujuane muda mrefu sana, mimi naamini familia yetu ingekuwa na furaha sana.
Sawa.
Yaliyomo ndani ya moyo wangu yanazidi uwezo wa kichwa changu, na ngoja labda aninusuru Mungu.
Ah, ndio hivyo. Karibu sana. Unasemaje?
So thamani yani hata utu wangu sionekani kwa macho ya wenzangu, na woga sana hata kwa njozi zangu. Hii nini?
Shida ni
Yaani nimeota napata tatizo afu kuna mtu anisaidia. Sasa huyo mtu kama kaka yangu, yani hata sielewi.
Achana nayo, hiyo ni ndoto tu. Tatizo hilo unapataje wakati uko hapa? Wewe huwezi kupata tatizo wakati uko hapa. Hakuna siku zote nakwambia usilale mchana, hizo ni ndoto za mchana. Sawa? Sawa. Sio na tatizo, hizo ni ndoto. Sawa. Kwa hivyo nazidi kulala mchana.
Yaliyomo ndani ya moyo wangu yanazidi uwezo wa kichwa changu, na ngoja labda aninusuru Mungu. So thamani yani hata utu wangu sionekani kwa macho ya wenzangu, na woga sana hata kwa njozi zangu. Hii nini? Nini inaniumiza? Nini inanishangaza? Nini inaniliza kila mboni ninaposhindwa kuona? Nini nafanya nawaza? Nini mwanga imepoteza? Mpaka kiza kimetanda, nimegundua ni mwangaza, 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 mwangaza sioni. Mwangaza, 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 mwangaza umepotea.